Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mkuu wa CIA anasema miezi 4 hadi 6 ijayo ni muhimu sana kwa hatima ya vita vya Ukraine. Mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani CIA amedai kuwa Rais Vladimir Putin wa Russia hayuko tayari kwa mazungumzo ya suluhu na Ukraine, na akasisitiza kwamba miezi 4 hadi 6 ijayo ni muhimu sana kwa hatima ya vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Vita vilivyoanzishwa na Russia dhidi ya Ukraine vimeingia mwaka wake wa pili tangu Februari 24, 2023. Kwa mujibu wa shirika la habari la Iran Press, William Burns, mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani, ameeleza hayo mbele ya kamati ya kudumu ya intelijensia Baraza la Wawakilishi la Marekani, na kuongeza kuwa katika muktadha wa tathmini ya kijasusi, miezi 4, 5 au 6 ijayo itakuwa muhimu sana kwa hali katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Mkuu huyo wa CIA vile vile amesema Rais Vladimir Putin wa Russia hayuko tayari kwa mazungumzo ya kutafuta suluhu na amani, na kwamba matarajio ya mazungumzo ya dhati kati ya Moscow na Kiev yanategemea hatua zitakazopigwa katika medani ya vita. William Burns amemzungumzia pia Rais wa China Xi Jinping na kueleza kwamba kiongozi huyo bado hajaamua kupeleka silaha nchini Russia kwa ajili ya vita na Ukraine. Mkuu wa CIA amefafanua kwa kusema, tumeona hati na nyaraka za wazi kwamba viongozi wa China wanafikiria kuchukua hatua hii na si kwamba wameshaamua kutekeleza. Kulingana na William Burns, viongozi wa China wanatathmini kwa kiasi kikubwa sababu za kiuchumi kuhusiana na kutunza zana za kijeshi nchini Russia na hatua zozote za ulipizaji kisasi kifedha na kiuchumi zinazoweza kuchukuliwa na magharibi dhidi yake. Kwingineko, kukiri Washington uoga wa Marekani wa kubadilika mfumo wa dunia. Taasisi za kijasusi za Marekani zimetoa ripoti yao ya pamoja kila mwaka kuhusu vitisho vilivyoko duniani na kuelezea wasiwasi wake mkubwa wa kubadilika mfumo wa utawala wa dunia, hasa kutoka kwa nchi kama China. Sehemu moja ya ripoti hiyo imesema mwaka ujao Marekani na waitifaki wake watakumbwa na kipindi kigumu katika masuala ya usalama. Anga ya kipindi hicho itatawaliwa na changamoto mbili kuu za kistratejia na muhimu mno ambazo zinakinzana na zinaweza kuleta mabadiliko yasiyo ya kawaida ya kiusalama. Changamoto ya kwanza kubwa zaidi ni madola makubwa kieneo na kimataifa ambayo yanazidi kuchipua, huku taasisi na mashirika yasiyo ya kiserikali nayo yakizidi kushindana kutafuta udhibiti wa mambo ulimwenguni kwa ajili ya miongo mingi ijayo. Pili ni changamoto za pamoja duniani kama vile mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa mwanadamu na masuala ya afya. Hivi sasa dunia bado inauguza majeraha ya janga la Uviko 19, yaani korona, ambalo limeathiri vibaya uchumi na kuhatarisha usalama wa chakula duniani. Hatua ya Marekani ya kutangaza waziwazi hofu yake kuhusu kutokea mabadiliko ya kimsingi katika mfumo wa utawala wa dunia wakati huu wa baada ya vita baridi inatokana na kujitokeza madola mapya yenye nguvu duniani, hasa China, pamoja na kuzidi kupata nguvu nchi kama Russia. Mfano wa wazi wa mabadiliko hayo ya kimsingi katika mfumo wa utawala wa dunia ni kupungua polepole ushawishi wa kundi la G20 linaloundwa na nchi zenye nguvu za kiuchumi duniani na nchi zenye uchumi unaostawi kwa kasi. Hilo pekee ni ushahidi wa kutoka udhibiti wa kiuchumi mikononi mwa madola ya magharibi na kuzuka madola mapya yenye nguvu za kiuchumi kieneo na kimataifa. Hivi sasa wapinzani wakubwa wa nchi za magharibi, yaani China na Russia, zina ushirikiano mzuri na madola makubwa mapya ya kiuchumi kama Afrika Kusini, Brazil na India, ambayo kwa pamoja yameunda kundi lenye nguvu la BRICS. Hii ina maana kwamba ndoto za Marekani za kuona dunia inatawaliwa na kambi moja inayoongozwa na Washington ni mustahimili kuanguka. China na Russia zinaamini kuwa matukio yanayotokea hivi sasa ni uthibitisho kuwa dunia sasa hivi imeanza kuingia kweli kweli kwenye mfumo wa kambi kadhaa, lakini Marekani ingali inashikilia ndoto zake za kuweka mfumo wa kambi moja tu duniani na inaendelea kujifanya polisi wa dunia. Bila shaka ni kwa sababu hiyo ndio maana kambi ya magharibi inayoongozwa na Marekani inahamakishwa mno na ushirikiano unaozidi kukua baina ya Russia na China. Marekani ina mashaka makubwa ikiwa na ushawishi wa China na Russia unazidi kuwa mkubwa kieneo na kimataifa. Ndio maana inafanya njama za kila namna kujaribu kuonesha kuwa nchi hizo mbili ni tishio kwa usalama wa dunia. Maafisa wa ngazi za juu wa kijeshi na kiusalama wa serikali ya Joe Biden mara chungu nzima wamesikika wakisema changamoto kubwa zaidi ya geopolitics kwa Marekani ni China na Russia, na wanadai kuwa madola hayo mawili yanatishia uwepo wa mfumo wa utawala wa kimataifa unaotegemea uliberali.
Maafisa wa Biden wanadai kuwa Russia ni tishio kubwa kwa Marekani na waitifaki wake, na ndio maana wanafanya kila njia kuhakikisha Russia haibuki mshindi katika vita vya Ukraine. Sehemu moja ya ripoti mpya mashirika ya kijasusi ya Marekani imesema ushindani wa kimkakati baina ya Marekani na waitifaki wake kwa upande mmoja na China na Russia kwa upande wa pili unatokana na namna mfumo wa utawala duniani unavyopaswa kuwa, na hilo ni muhimu mno kwa nchi za Magharibi. Inavyoonekana ni kuwa mashaka makubwa ya Marekani yanatokana na kushindwa kwake kukabiliana na kasi ya ushawishi wa nguvu za China ambayo leo inahesabiwa ni dola lenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Mashirika ya kijasusi ya Marekani yamesema katika ripoti yao kuwa China ina uwezo wa kutosha kufanya mabadiliko yoyote ya moja kwa moja katika nyuga na maeneo yote duniani. Avril Danica Haines, mkuu wa usalama wa taifa Marekani, alipohutubia kikao cha masuala ya kijasusi cha baraza la Seneti la Marekani, mbali na kukiri kwamba China hivi sasa haitaki kuongeza mivutano na Marekani na inafadhilisha kuwa na uhusiano wenye utulivu kati yake na Washington, alisema China inatoa changamoto kubwa kwa Marekani kote ulimwenguni katika upande wa uchumi, teknolojia pamoja na masuala ya kisiasa na kijeshi, na itaendelea kuwa kipaumbele kisicho na mbadala kwa Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.